Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatu rabbi wa salamuhu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika mwendelezo wa silsila na vipindi vyetu, kipindi cha Qalbun Salim, kipindi cha moyo msafi, kipindi cha kujua kwamba moyo nao unatenda kama ambavyo viwiliwili vyetu vinatenda, kipindi ambacho kinakuonyesha kwamba umuhimu wa matendo ya moyo zaidi kuliko vitendo vya viwiliwili. Lakini moyo ndio ambao unaendesha kiwiliwili, na moyo wako ni kama mfalme, lakini kiwiliwili chako ni kama wale askari wanaomzunguka. Moyo wako utakachokisema basi kiwiliwili kitafuata. Tunazungumzia matendo ya moyo. Katika matendo ya moyo leo tutakuja na tendo la mahaba. Hili watu wengi huwa wanalijua kwamba kila utakayemuuliza mahaba yako wapi, atakwambia mahaba yako moyoni, lakini hajui kwamba ukweli pia uko moyoni, imani iko moyoni, ikhlasi iko moyoni. Kama ambavyo tumejaribu kuzungumza kuhusu matendo ya iman, matendo ya ikhlas, leo hii tutazungumzia matendo ya mahaba. Almahabba ni kinyume cha bughdhi, ni kinyume cha chuki, ni kinyume cha karaha. Unaposema nakipenda kitu, kinyume chake ni kwa maana nakichukia kitu. Je, ni mahaba katika amali za moyo? Ni kweli mahaba ni katika amali za moyo, na hii inajionyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati anaamrishwa na Mwenyezi Mungu aseme, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kama nyinyi waumini mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi fateni hizi njia ninazokupeni mimi mtume. Kwa kufanya hivyo, kumbe kuna awamu ya pili, yuhibbukumullah, na Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa kumbe mahaba ni kitu ambacho kipo kwa mwanadamu na ambacho anatakiwa akifanye, akitende, lakini akitende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumzia watu ambao wanafanya ibada kwa kuwaangalia kinyume na Mwenyezi Mungu, alisema katika Surat al-Baqara, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Yani kuna baadhi ya watu wanawachukua vitu vingine, wanawatengeneza watu wengine kuwachukulia kwamba ndiyo miungu. Man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum, hawa watu ile miungu yao, yale masanamu yao wanayotengeleza kuwafanya Mungu, yuhibbunahum, wanawapenda, yani yale masanamu yao, ile miungu yao, wali watu wanawapenda, wanawatetea, kama vile kahubbillah, kama vile waumini wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Lakini pia akasema kwamba walladhina amanu, wale waumini wa kweli, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda sana Mwenyezi Mungu kushinda wale wanaotengeneza miungu yao, visanamu vyao, wakawafanya miungu wakawapenda. Lakini watu wanampenda Mwenyezi Mungu, Mungu wao kuliko chingine chochote. Kwa sisi kama sisi tunatakiwa tuwe na mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko vile ambavyo wale wanashirikina, wale wanaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu wanavyopenda miungu yao. Lakini je, leo hii hili lipo? Muumini kweli anampenda Mwenyezi Mungu kuliko kafiri anavyopenda ukafiri wake? Leo mtu ukimwambia achukue tu msahafu atembee nao kuonyesha ishara ya kupenda dini ya Mwenyezi Mungu, hajisikii fakhri kutembea nao, anaona kama vile ni kinyumenyume, kurudishana nyuma. Lakini hebu tuangalie wenzetu wenye dini nyingine na vitabu vyao, unawaona wakibeba, wakitembea navyo fakhri kabisa, wanaonyesha mapenzi ya vitu vyao, mapenzi ya miungu yao.
Lakini leo hii tutalia mfano tena, anaposemwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapotukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasiokuwa waumini, sisi reaction yetu ni ipi ya kuonyesha kwamba sisi tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innal muhibba lilmuhibbi muti'u. Je, tunaonyesha mahaba yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii? Nitolee mfano, leo watoto wako nyumbani unawapigia simu wakakwambia baba tunakupenda, na wewe ukawaambia na sisi pia, na mimi pia nawapenda. Baba tunaomba utuletee zawadi 1 2 3, ili wewe kuonyesha mahaba yako kwa watoto wako. Utahangaika ili upeleke hiyo zawadi waliokuomba watoto wako. Na wakati mwingine kabla ya watoto hawajakuomba wewe baba, wakati unarudi nyumbani kuonyesha mapenzi yako kwa hao watoto wako, utakuta unanunua baadhi ya vitu ambavyo unajua kabisa hivi watoto wangu wanapenda hata bila kuniagiza, hivi familia yangu inapenda bila hata kuagizwa, na unajua ukipeleka watoto wako wanafurahi. Leo hii tunakaa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwa kusema kwamba tukifanya haya ndiyo tunakuwa tunampenda Mwenyezi Mungu. Hal hadhihi almahabba mawjuda? Tunampenda Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amekaa akawaambia masahaba zake, la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in, hatoamini mmoja wenu yoyote mpaka mimi niwe napendeza zaidi, ananipenda zaidi katika nafsi yake, ananipenda zaidi kuliko watoto wake, ananipenda zaidi kuliko watu wote. Haya ni mahabbatun fillah wa mahabbatun lillah, mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna kukaa na kustashiri kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, na kuna kukaa kustashiri kwamba unapenda kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unawapenda waumini kwa sababu tu wanampenda Mwenyezi Mungu, mahabbatun liajlillah. Lakini wakati tunazungumzia haya mahaba, yapo mahaba yanayokuwa tabiia, yapo mahaba yanayokuwa tabiia, naturally. Unaweza wewe ukakaa ukasema mimi napenda kitu fulani, la haraja fi dhalika. Lakini tunayozungumzia hapa ni yale mahaba imaniya, mahaba ya kiimani. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Huwezi kukuta mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini siku ya mwisho, akawa yeye mapenzi yake ni makubwa kwa wale ambao wanamchukia Mwenyezi Mungu, wanapingana na Mwenyezi Mungu, hata kama hao ni ndugu zake, hata kama hao ni baba zake, hata kama hao ni watoto wake, hata kama hao ni moja ya koo zake. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu yako mbele zaidi kuliko mahaba ya kitu kingine chochote. Tukae tukifahamu kwamba tunapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake, lakini tunapaswa kupenda yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni matendo ya moyo, na matendo ya moyo kuna kipindi yanapanda na kuna kipindi yanashuka. Kuna kipindi unakuwa unapenda mambo ya Mwenyezi Mungu na unachukia watu kuharibu amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu imani yako inakuwa imepanda katika kipindi hicho. Lakini si kila ambaye anafanya maasi hatekelezi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyo anakuwa hampendi Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya tukio lilitokea katika kipindi chake, kulikuwa na mtu mmoja anapenda sana kufanya mambo machafu. Wakati mwingine anakunywa pombe, anakuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa anapata zile hadi, anapata adhabu, lakini akawa anarudia rudia yale mambo. Wakati anarudia, analetwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiyallahu anhu alisema, mimi huyu mtu ninamchukia sana. Kwa nini? Kwa sababu hana mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku anafanya intihaki, anaharibu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama Akamwambia Umar ibn al-Khattab, huyu mtu ana imani, ana mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, usimchukie. Kwa hiyo kuna wakati sisi wanadamu hatutakiwi kuwachukia wale ambao wanafanya maasi, hatutakiwi kuwatoa imani wale ambao wanaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe kwamba mja mahaba yake ni imani yake. Kuna kipindi mahaba yake yanapungua katika mambo ya kheri, mahaba yake yanaondoka katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Basi kipindi kile sisi tujitahidi kumuhimiza, kumrudisha katika imani, katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwachukie wale ambao wanaofanya maasi, tusiwachukie, tuchukie maasi, lakini tusiwachukie wao, bali inabidi sisi tutafute namna gani tunaweza tukawarudisha katika kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu na wao pia kuna kipindi yale mahaba yanakuwepo, lakini yanakuwa yanakosa nguvu ya kuweza kuyatilia ili kuweza kufikia katika malengo. Kwa hiyo kisa hichi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alivyomchukia huyu mtu ambaye anarudia kila wakati kufanya makosa mbele ya Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usimchukie huyu, anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwani angekuwa anamchukia moja kwa moja, anaichukia dini ya Mwenyezi Mungu, angeendelea kufanya maasi na wala asingekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata hadi. Lakini kuonyesha kwamba analetwa kwa Mtume, anapata hadi na anaikubali ile hadi, ni moja katika zile steji, katika viwango vya imani na katika viwango vya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zanguni, mahaba haya yanakuwa yanabadilishana. Kila utakapompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo anazidi kukupenda. Mtume alisema kwamba katika hadithi ambayo anamzungumzia Mwenyezi Mungu, man atani yamshi ataituhu harwala, yule ambaye atakayenijia mimi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi akiwa anatembea taratibu, mimi nitamjia ninamkimbilia. Lakini kila itakavyokuwa atakayekuja mimi, wa mataqarraba ilayya abdi, kwa hii kiwango hichi, basi Mwenyezi Mungu atakuja naye kwa kiwango hichi. Yani Mwenyezi Mungu yuko kukufanya mara mbili ya vile ambavyo utakavyokuja. Kwa hiyo tuhimizane kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumpende Mwenyezi Mungu mukhlisan, kwa ikhlasi kabisa kama yeye. Tusipende vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuwa amevikataza na kuvichukia. Tunakuwa tunakwenda kinyume na mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Hababa Allahu ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.